Ndio. Ni uchungu. Unajua ukizoea kuwa mhubiri wa TV, wewe hujui wewe. Unajua hiyo hata nikihubiria mtu mmoja hapa najuanga maelfu kule wanasikiza. Lakini hii ya leo sana najua ni hapa tu. Anyway, mniombee kesho ikue on, si ndio? Basi karibuni tu, acha nipambane. Niongee na nyinyi. Basi songeni hata mbele tu basi. Hizi za mbele ziko na kina nani? Songeni tu mkae hapo. Hii side. Niongee na nyinyi tu, najua Mungu atawagusa mbadilike. Najua mtafanyika kitu tu siku moja. Hiyo itaki leo, ukiweka leo utavunjika moyo. One day you shall become something. Lakini mtabarikiwa tu, si ndio? Pole pole tu. Basi karibuni sana hapa ndani. Karibuni tu. Niache kung'ang'ana nikisema watazamaji. Kufanya yaliyo haki. Fasting. Mtu hugusa Mungu sana anapofanya kile ambacho ni cha haki katika maisha yake. Genesis chapter 4 verse number 3 to 13. Tuteremke kidogo. Kwa nini hii inafanya hivyo? Ni hii ama ni hizi zenye? TV ipi? Kwa nini?
Mwanzo 4 kuanzia mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akalete mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akalete wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it. Mojawapo ya secret kubwa ya kupenya kama wakati kama huu ambaye tuko katika prayer ni kufanya yale mambo ambayo ni haki. Na ndio mambo ambayo huwa inafanya mtu akubalike na akubalike katika maisha yake. Kuna yale maombi unaweza omba na hiyo maombi ikakupatia kitu kinaitwa acceptance. Maana kusudi kubwa ya kuja kuomba ni tukubalike tu. Imagine mambo ya Mungu ni tofauti sana. Ikiwa utakubalika leo, leo ukubalike, imagine unaweza shangaa sana na maisha yako. Ni sababu mara nyingi watu wamekataliwa wajakubalika. Sasa kama hiyo deliverance tumeombea huyo ila nikiitumia lilieni kwa Mungu tu. Si tu hata tumekuwa na nyinyi. So haina. Unajua naoneshanga sababu ninaonyesha kule, lakini sasa Pastor Susan tumeshinda na wewe hapa deliverance. Sasa nini mpya? Sinaendelea kuhubiri tu. But ukiangalia deliverance hiyo hatutaionyesha. Huyo mwalimu unaona amepewa sura si yake. Na unajua hiyo inawezekana sababu witchcraft ni kitu kinaitwa ni manipulation. Hiyo ndio witchcraft. Witchcraft is about spiritual manipulation. Mtu anakumanipulate. Sura inachukuliwa iko kwa nyungu. Na huyo msichana yuko 38 hajaolewa. Na unajua hapo tumiaka tumeenda. Tutasema ni pabaya because with God all things are possible, si kweli? Lakini somehow I think si safe sana kwa wanawake. Is it safe? It's not. It's not safe. Safe kuolewa kwa lady ni kama ngapi? 20 ngapi hivi?
According to you. Ama according to, sorry. Keti tu. Ni kama ngapi? 20?
24, 25.
24, 25 is good.
Yes.
Kwa hivyo mtu akiwa 24 ni acha ange kuambia ni wadogo.
24 sio baya.
Basi wale mko na 24 pokeeni. Wewe uko na 20 ngapi? 4. Pokea wewe.
Uko karibu tu kufika 25 wakati mifupa inafika mwisho.
Oh.
Wakati sasa mtu hawezi pata mifupa haiwezi kuwa tena.
Okay.
So si atakuwa amebakisha tu 1 year. So I think iko sawa.
23. Huyu ni mkubwa wako? Aiya, na kimbelebele huwa ya nini? Kwa nini umheshimii hiyo mwaka moja? Si ndio? Unajua hiyo kitu huwezi recover. Mtu amekuacha hata na mwezi, miaka mtu arikavangi. But for men si tuko sawa. Ay. We, so unaona vile amefanyiwa ukarabati. Ukarabati ile hujaonekana. Yako wapi Manu? Unajua siko live so sina nini. Si mpaka niwe na courtesy. Ile kakitu. One kwa Facebook ni vitu vya kawaida. Ile kakitu ile. Kale ka ile screen. Sawa. Sasa Facebook si hata mtu anaongeanga akikula mahindi. Facebook huwezi kuweka press. Chua tu uongea. Hata unaongea hivi mkikimbia na bibi yako. Viewers hapa tuko Karura TV ndio huwa sababu inawachiwa na watu wazee, young nini. Anyway, it's okay. Sasa ukikubalika na Mungu, sababu sasa huyu amefungwa. Ukikubalika na Mungu leo hapa, na hiyo ndio maombi nataka uandike mahali uombe, pray for acceptance. Bwana nikubali. Bwana nikubali. Maana ukikubalika leo na Mungu ni hivyo. Ukikubalika tu. Leo Jehova akukubali ni hivyo. Maisha yako iwezi baki ya kawaida. Na mbona mchana it was okay? You see? Mchana silikuwa sawa. Mumerudisha ile atem. Si mngetumia tu vile tumetumia mchana. Si mchana tumetumia zote na zija. So ili sababu ikifanya hivi inatu distract. So Kaini na Abeli ni watu wawili wameenda mbele za Mungu. Nao watu wawili wameenda mbele za Mungu kuomba. Na maombi yao nyakati hizo ilikuwa wanaenda kuworship through offering. Hata hawakuwa wanaenda sana prayer kama vile sisi tumekuja. Na walipoenda mbele za Bwana, tunaona hawa watu wawili, mmoja Mungu alimkubali na mwingine Mungu alimkataa. Na tunataka kujua ni kwa nini huyu Mungu alimkataa. Na Mungu anamwambia ukifanya iliyo haki utakubalika. Kwa hivyo ni kumaanisha huyu kile ambacho alifanya hakikuwa haki, ndio sababu Mungu alimkataa.
Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Kama ukitenda vyema hautapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko.
Usipotenda vyema dhambi iko.
Inakuotea mlangoni.
Inakuotea mlangoni.
Nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Nayo inakutamani na inapasa uishinde.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukiliki.
Na unaona wakati ambapo mtu amekataliwa, unaona hatari moja ya kukataliwa, unaanza kupigana na battle ya ground ama battle ya mchanga. Na battle ya mchanga ni battle moja very strong, wewe hutaiweza. Battle ya mchanga.
It's a very strong battle. Wewe huiwezi. Ndio Mungu alimwambia huyu, ukikubali, ukifanya ile iko haki utakubaliwa. So sababu aliendelea akafanya mabaya, mchanga ikamkataa. Na unajua wakati ambapo mchanga imekataa mtu, mtu huwa anakosa kitu kinaitwa landing. Hiyo unaona unahama nyumba hii, mwaka unaishi nyumba kama 5. Ni hapa. Huna acceptance. Jambo la kwanza, Mungu akikubali mtu, hii ground huwa inafunguka, inakubaliana na wewe. Utafanya kabiashara kanapenya. Utaenda kuishi mtaa hii, hiyo mtaa unajijenga, unakuwa mtu strong. Utaishi mahali hata ni useless. Useless kabisa, kama huko nilipata ni wilderness. Lakini ukaona hiyo wilderness vile imenizalia mazao ya shamba. Nilikuwa natumiwa picha juzi. Mazao ya shamba, mazao ya wao, vitu zingine hizo vitu wa ndege hao na those things. Na hiyo iko inazaa hiyo kajangwa. Okay, wacha nitumie ni Greg ama nani? Kadogo tu kaka kukuonyesha tu, sijisifii lakini kadogo tu. Huko ni kutu very forward. Hata kuna siku nilitaka niame ni watafute mtu nimpe. Karudi tena nikawacha. Kasema anyway, shamba hata ikiwa juu ya mti ni ploti maguta maguta tu. Si ndio? So ndanunua zingine. Unajua mtu mkubwa ananga moja. Nunua ingine uko na ingine huko Donyo Sambu huko, kuna ingine huko. Unajenga yote tu. Saa zile umekasirika unaenda boma hii. Lakini huowi. Ni vizuri tukubaliane ili sababu naona hivyo vile mnaniangalia. No, we usifanye nisilale kwangu we. Mke ni huyo huyo mko na yeye. Lakini mnaamka mnakasirika, mnasema leo twende ushago ya huku. Kesho twende ushago ya huku. Mtu mkubwa. Umepata? So unaona, kwa hivyo nchi inapokubali mtu hata kama ni mbaya aje, kuna vile Mungu huwa anaifanya ina cooperate. Maana nchi hii mchanga na chochote kilichoko, inasema ile Psalms 24 verse 1. Hebu twende hapo. Psalms 24 verse number 1. 24 Psalms verse 1.
Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Dunia na wote wakao ndani yake.
Dunia na wale wote wanaokaa ndani yake. Unaona? The earth is the Lord's and everything in it. The world and all who live in it. Hii yote ni mali ya Mungu. Ndio Mungu akamwambia Kaini, ukifanya ile ambayo iko haki, ile ambayo ni sahihi, ukifanya ile ambayo inafaa, utakubalika. Sababu Kaini amekasirika. Hawa watu wawili wameenda kwa matters of worship. Unaona? Hiyo ni mahindi na imezaa double double. Na huko hakuna kitu kama hiyo. Na hiyo huko ndio kubwa. Hiyo watu wengine ni kama watavuna patapotea. Hiyo ni kazi ya kina Paul. Hiyo kabolo unaona tu. Sawa tu. Huko haijawahi fika hivyo. Unaona eh? So hata watu huko kama wanaamini majini inaweza fanya mahindi ime. Inaweza majini inameeshanga mahindi. Watu wana ujinga sana. Si haiwezi. Sababu hiyo ni nature. Nature inataka Mungu. Inaweza kupa pesa lakini haiwezi fanya mahindi ime. That is nature now. So unaona? Kwa hivyo hao watu wawili wamekuja kuabudu. Na hiyo ndio swali kila mara when we come to worship, when we come to pray, lazima tuwe na hiyo swali ndani yetu. Tunajiuliza sasa, maombi kama hii tunaomba, Mungu akitukubalia tutarudi hapa na matunda. Vile tulifanya January, tukafanya February, tukafanya March. Sasa tuko mwezi wa 4. Na vile tulifanya last year yote. Kwa hivyo mtu anatafuta kukubalika. Huyu akachukua the best. Na every time unataka ukubalike mbele za Mungu, wale mnaandika, you must do the best. Kama ni maombi, ipatie your best attention. Kama ni sadaka, give it the best. Maana watu wengi hawajui kuleta the best mbele za Mungu. Wanaletanga ile ambaye ni kilema. Wanaletanga ile ambayo haifai. Siku moja Mungu alikemea Israeli kwa Malachi kumpelekea vitu ambazo ni kilema. Kama ni fasting, Wanafanya fasting ambaye they don't give it the best.
Malaki 2 mstari wa 7. Malaki 1 mstari wa 7. Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu.
Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu.
Nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani?
Nanyi mnasema, Tumetia unajisi jinsi gani?
Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa.
Kwa sababu mnasema, Meza ya Bwana ni ya kudharauliwa.
Tena mtoapo sadaka aliye kipofu,
Tena mnapotoa, unaona, mnapotoa sadaka aliye kipofu, Si vibaya.
si vibaya. Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa,
Na mnapotoa sadaka kilema na mgonjwa, Si vibaya.
si vibaya. Haya, mtoleeni liwali wako.
Unaona, mupatie Sakaja wako, si ndio gavana sahi? Hey. Na wewe unadhani sadaka zako zenye unatoa ni kilema ama ziko sawa? Eh? Wakati unaingia kwa wallet, unapiga 1000, unaambia rudisha kimbelembele kwa wallet. 500 unaambia nimesema rudi hapo ndani. Alafu nachomoa ka 50 kamefinywa saidi moja. Si kilema. Watu wawili walienda kutoa sadaka. Huyu mmoja akatoa 50. Lakini si ametoa hivi, unajua si wanaume tukitoa hivi. 1000 akaanguka hapa. Umeona? Na wakaenda. Wakienda kufika akaguswa hapa. Huyu anampa 1000 hivi. Kuna watu tu Mungu watengeneza. Akachukua hii ya huyu. Huyu akamwambia, mimi nitoe. Akamwambia, toa. Akachukua yote na ile 50 akatoa kwa madhabahu. Alafu akarudi kuketi. Akauliza huyu, kwani unapenda Mungu? Aje akamwambia hapana. Hiyo ni ile 1000 wewe ndio umeangusha. Wewe ndio umeangusha. Utairudia kwa madhabahu. Alafu upate pastor ni komanda, utairudia. Si unakaa tu hivi lakini ndani unaumia. Saa zingine Mungu atafanya utoe sababu hautaki. Jamaa akatoa na ilikuwa 1000 yake. So when you give God the best, hizo ndio ulete acceptance kwa mtu, ndio inafanyanga Mungu akukubalie. Maana Abeli alileta the best kutoka kwa vitu vyake. Akachukua kondoo, akachukua hii, akachukua hii, akachukua hii, akapelekea Mungu. Huyu mwingine naye alienda akaokota okota mamboga, manyanya zingine unajua kuna ile inaitangwa nyanya ni, you know, vunjika, si unaona mnaijua. Akaleta nyanya vunjika, kitunguu vunjika, cabbage haijaharibika sana na si mbaya sana. Si unajua? Hiyo unaanza hata unauziwa ina sijui ngapi ama 600. Sababu wanaona condition yake, na anakuambia vizuri, hii nitakuuzia rahisi, lakini kama uko na party unapika leo leo yote. So unachukua hata hiyo vunjika ikwangi ya kulala ni ile unapika saa hiyo hiyo, ama ya kachumbari. Na kachumbari itakuwa mbaya, maana ingine utasikia inanuka. Ndio ni imegongwa gongwa hivi. Sasa naye Kaini alichukua hizo vunjika, yani kwa lugha rahisi alimletea Mungu food salad. Akaleta mbele za Bwana. Na Mungu alikuwa amezoea kunusia nyama. Na wewe kweli, kusema ukweli, ukiwekewa hapa harufu ya nyama na hapa wakaraga mrenda ama mboga, hizi harufu gani gani iko navutia? Ya nyama na hii. Na hapa Jehova alikuwa ameletewa nyama choma. Si unajua choma harufu yake inaenda sana sababu inawakishwa na moto. Mungu akafanya hivi. Akachukua hii ya huyu. Huyu jamaa akakasirika. Mungu akamwambia, ukifanya iliyo haki, je, hautakubalika? Na hiyo ndio
Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Na hiyo ndio naona when we begin to do what is right, hiyo ndio inakuwa hatua namba moja ya kukubalika kwa mtu. When you begin to walk in the right channel, when you begin to do what touches the heart of God, ndani yako ukikaa unajua hii nimefanya haifai. Mtu yoyote hufanya dhuluma hawezi pata haki kwa Mungu, hawezi pata kibali kwa Mungu. Mungu humkataa. Unafanya biashara, na ukifanya biashara, nilikuwa naona tukienda kununua nyama inabidi ugombane na huyo mtu, sababu anafanya anagonga ratili, unamwambia we wacha ratili ifai kwenda chini juu ya kidole yako, kata kasehemu weka, inabidi iende, inabidi agonge hivi. Na Ayubu inasema Inaongea kuhusu scale. Is it Ayubu ama ni sheria za Musa? Ndio Mungu alimwambia na ukitumia ratili usitumie vibaya. I think ni sheria za Musa. Sababu kuna watu hutumia vibaya magendo. Niliwaambia habari ya yule jamaa alikuwa anaitwa John. John alikuwa anakatakata miwa ya 20, ya 10 kwanza ameiweka chini anakuuzia 10. Na kuna watu wanafanya hivi. Hata sasa hivi kuna watu ambao wanakuuzia viazi. Inapangwa hivi juu ya kasuku na inawekwa hivi inajaa. Na ukimwambia hapana, mwaga hii chini niwekee fresh, anakuambia hii ni Nairobi, hatufanyangi biashara hivyo. Sasa huyu mtu hawezi pata kibali kwa Mungu hata ya biashara, sababu ile anafanya si haki. Whatever is doing is wrong. Na every time unafanya kile ambacho ni wrong, you cannot be accepted before God. Na unajua kuna zile biashara unaweza fanyia mtu magendo. Biashara kama hiyo ya kuuza minji, kuuza waru, unaweza panga panga hapa juu na ukauzia mtu magendo tu. Na unajua kabisa hii umefanya ni wrong. Biashara kama ya kuuza maziwa, customer anakuuliza umechanganya na maji, unamwambia hakuna, hii ni piwa kutoka Ngong, imeingia asubuhi. Na wewe unajua hiyo maziwa umeipiga glasi ngapi ya maji? Yaani unanunua maziwa ya 10. Nilikuwa naona zamani tunaenda kupima maziwa ya shilingi 10, lakini already imejaa maji tupu. Hata ukikuja kuongezea hii maji ingine iwe chai imekataa. Sasa ule mtu atafanya hivyo kwa muda, lakini na wewe unakaa uliwahi kuuza maziwa wewe. Dan, mbona unafurahi hivi? Nakaa wewe uliongezea watu maji. Kwa hivyo ule mtu anauza baadaye inakataa. Sababu kile anafanya ni nini? Ni magendo, si haki. So ile biashara iwe, kupata kibali ni kupenya, iwezi penya. Ndio hapa Mungu anamwambia Kaini, if you do what is right, will you not be accepted?
Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Kama ukitenda vyema utapata kibali. Kwa hivyo mojawapo ya vitu vinafanya mtu akubalike na Mungu ni kutenda haki. We Mungu amekuinua, umeandika wafanyikazi, usiwaibie na usikose kuwalipa. Unajua kuna bosi utafutianga wafanyikazi makosa ili awakate mshahara kila mwezi mnakatwa. Ati nani alikohoa vibaya hiyo siku ya biashara, customer wakaenda, hiyo mwezi mnakatwa 2. So kila mwezi mtakuwa mnakatwa. Kwa hivyo huyu mtu afanye haki. Na ndio Musa alifundishwa vile Israeli watakaa. Sijui kama hiyo watapata. Deuteronomy 25:13. Naona huyu ataanza kukupita wewe. Ati you refuse. Hakuna ku refuse hapo, ni matendo. Deuteronomy 25:13.
Usiwe na mawe ya kupimia mbalimbali.
Good. Do not have two different weights in your bag. One heavy, one light.
Usiwe na vipimo mbalimbali, kikubwa na kidogo, katika nyumba yako. Uwe na jiwe timilifu la haki.
Unaona mstari wa 15 inasema uwe na jiwe timilifu la haki. You must have accurate and honest weights and measures so that you may look at that. Si mseme amen. Sasa unaona ingekuwa kwa TV kitu. Ukiona ikiisha message hivi, hiyo neno umefundisha mimi sijawahi sikia. Lakini sasa unaona hata amni encourage, mnaona TV hakuna na hamsemi amen. Hii kitu itaishia hapa saa hii. Mseme amen. Yeah. Sababu ingekuwa kwa TV ukiona Sami angepata messages. Ai, hiyo neno mtumishi amefundisha inakuanga kwa Biblia tujaisikia. Lakini nyinyi mshazoea. Hata huwezi piga makofi. Hiyo ulikuwa unaijua. Piga makofi, wewe umezoea many are the affliction. Wewe umezoea many are the affliction. Umezoea tu maandiko ya kukupa moyo. Many are the affliction of the righteous, the Lord delivers them. Kilio kinaweza kuendelea usiku na kile kinaliliwa mchana. Tutakifanya nini? So angalia hapa. Inasema you must have accurate and honest weights and measures so that you may do what? You may live long in the land the Lord your God. Tafadhali hii mu record, eh? So that you may live long in the land the Lord your God is giving you. Ili hii mchanga ikukatae na uishi miaka nyingi, usiwe mkora. Anaongea kuhusu ratili, vipimo. Sababu kuna mtu atakupimia hivi hivi akuchezee na hutajua. Yaani ni ya quarter lakini anakuwekea mawe ya nusu. Kwa hivyo kanaanguka. Wewe unasema imejaa na haijajaa. I think huyo jamaa wa butchery ni kama alikuwa ananifanyanga hivi.
Sababu nilikuwa nakoroga mbili, nakoroga tatu, narudi tena. Yesu, hii inaisha haraka aje? Endelea kidogo.
Uwe na jiwe timilifu la haki.
Uwe na jiwe timilifu la haki.
Uwe na kipimo kitimilifu cha haki.
Uwe na kipimo timilifu cha haki.
Zipate kuwa nyingi siku zako.
Ili siku zako ziwe nyingi.
Katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Katika nchi anayokupatia Bwana Mungu wako.
Kwa kuwa wote watendao mambo kama haya,
Kwa kuwa wote wanaotenda mambo kama haya,
wote watendao yasiyo haki,
wote wanaofanya yasiyo haki, ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Iko na mbele ama imeishia hapo?
Kumbuka aliyokufanya Amaleki katika njia mlipokuwa.
Sasa unaona Mungu anataka uende katika haki. Kwa hivyo when you do what is right, kufanya, mtu akijua kufanya ile ambayo ni haki ndani yake. Hata tukikuja kuomba maombi kama hii tunakuwa ilishafunguka anga. Lakini sasa wewe umekuja hii maombi kuomba. Mwingine umeacha bibi yako hana chakula na unajua amekataa fasting, amesema mimi sifungi. Umemwambia utafunga cha lazima nani? Mimi nakuhakikishia utafunga cha lazima. Sasa umefanya haki? Si mnijibu tu, umefanya haki? Hujafanya haki. Kama bibi afungi, mwachie nini? Ile wewe ungekula, mwambie hata kula sahani mbili. Na vile wewe ungependa kukula hiyo siku, wacha akule hivyo. Si kulazimisha bibi mfungo lazima. Umwambie hapa mtajua ni kwa nani. Mkaa mama bae kwao, mtajua hapa ni kwa nani. Mimi nasema kila kitu kwa hii nyumba paka paka itafunga. Kama sasa haitaki kufunga, utailazimisha. So that is not just. Kwa hivyo hata ukikuja hapo ukianza kuomba umeinua mikono unasema my father, my father, Mungu anaangalia pale vile mama amekauka. Na wewe unamwambia kuleni cabbage na mama amekula cabbage mpaka mwenyewe ameinua mikono sema mimi cabbage yako sitakula tena. So hiyo maombi haina haki ndani. Wakati ambapo wewe unajua kabisa kuna mtu ulikopa deni. Na tukiwa kwa hii maombi akaona sababu uko kwa prayer and fasting, unaweza ukasikia Mungu kamlipa. Saa hiyo tukiendelea message inatumwa. Na unajua mnajua kucheck. Hii ndio vitu vyetu. Asante sana. God bless you. Si wewe Pastor Susan, ni wale watu wako rahisi. Anaweza kaa vizuri eh? Ama kaa vibaya? I look good. Wangapi wana vote hiyo? Kai. Niko sawa? Ama ndio ilifanya watu wanijalia kwa TikTok. Na siwezi jiona. Mungu wangu. Na zinaona sana hizi za mtu mgonjwa eh? Alafu na reply. Sitakulipa, nipeleke mahali unataka. Hizi nazo we zinaweza leta ya mtu shida eh? Katika jina la Yesu hiyo roho nimeikataa. Nimeifunga hivyo maana kile tafunga hapa kimefungwa. Kumbe naweza kaa vizuri eh? Mimi huwa handsome, nisaweza kani kuongezea vitu. So sasa Mama Jeremy nimekaaje? Hot. Vibaya. Oh, wewe unataka tu nikae kawaida eh. Wapendwa nimekaaje? Vizuri eh? So sasa unaona na hiyo ni strong eh. Ukivaa sana inakuvuta. So unaona? Sasa unamjibu huyo mtu unamwambia nipeleke kule unataka. Sawa. Alafu unaanza tena kuingia in tongues. Rakasakata rikapaka. Huyo mtu amefanya haki? Hajafanya haki. Now tunaenda Isaia, is it 58? Mungu alielezea Israeli aina ya mfungo watakaofunga. Na hapo anauliza, is this the fast? Is this the fast? 58.
Isaia 58 mstari wa 4. Tazama, nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana,
Mnafunga mpate kushindana na kugombana
na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Na kupiga kwa ngumi ya uovu.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikisha sauti yangu juu yenu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kwa unyasi na kutanda nguo za mangunia na majivu chini yake. Je, utasema ni siku ya kufunga, ni siku ya kukubaliwa na Bwana?
Unaona, siku yote ya kufunga huwa ni ya kukubaliwa. Is that what you call a fast? A day accepted to the Lord? So every time we fast, it is a day accepted by the Lord. Kwa hivyo inafaa kila mtu hapa akubaliwe na Mungu. Na tukitoka hapa, biashara inabadilika, huduma inabadilika, maisha yako inabadilika, sababu hicho kitendo ulifanya, kuna vitendo mbili ambazo huwa zinakubalika. Na hapo ndio mtu huwa anajichagulia kukubalika na Mungu. Kitendo cha kwanza, wale mnaandika, it is through prayer and fasting. Hiyo ni wakati wa mtu kukubalika na Mungu. Through prayer and fasting. Every time umefunga, it is a time of acceptance before the Lord. Ikiwa ule anaifanya anaelewa. Ikiwa ule anaifanya anaelewa. Ikiwa ule anafunga anaelewa. Every time umekataa chakula, it is a time of acceptance before the Lord. So lazima ujue moments of acceptance. Majira ambao hufanya mtu akubalike kwa Mungu. Majira ya kwanza ni ya kufunga na kuomba. Majira ya pili ni ya kutoa sadaka ama dhabihu. Majira ya pili ya kutoa sadaka ama dhabihu. Hiyo ni majira ya kukubalika kwa Bwana. Na ndio unaona hapa sisi wote tunaweza kuelezea kama mimi. Kuna kipindi tuliwahi kutoa sadaka, maisha yetu ikabadilika. Because it was a moment of acceptance na tulijua kuitumia vile ambavyo inafaa. Namba tatu, majira ingine ya kubalika ni katika mwenendo wako. So number 1, prayer and fasting. Number 2, through giving. Number 3, in your what? In your walk. Day to day walk. Maisha yako vile wewe unakaa. Hiyo pia ni moment ya kukubalika. Vile wewe unafanyanga biashara. Vile una deal na watu. Umekopa mtu unamwambia nipeleke kule unataka. Kwani utadu? Unaona hiyo? Inafunga anga pale. Utaenda kuomba utapata anga imejifunga. Utaenda kuomba utapata mlango uko locked.
Waraka wa Ibrania 1 mstari wa 9.
Kwa hivyo tukifanya hii maombi na uko na deni ya mtu, saa hii mlipe. Ama mwambie tafadhali ile deni yako please niongezee wiki moja ama mwezi moja ama miezi mbili nitakulipa. Lakini usijaribu kuambia mtu utadu, unafunga we mwenyewe anga yako. Unaona hizi vitu ndio zinafanya watu wanakufa mapema. Si umesikia Mungu amesema ili uishi miaka? Si amesema hivyo? Ati imagine kupitia hicho kipimo amesema utaishi miaka ngapi? Nyingi. Kwa hivyo zile vitu zinafanya watu wakufe mapema ni vitu ndogo ndogo sana. Ukikaa na watu vibaya utakufa mapema hapa. That's why you see people are dying early. Ukiangalia wale watu wameishi miaka nyingi, atakwambia mimi sikulangi magendo, mimi siibiangi mtu. Any man, any woman ambaye unaona ameishi miaka nyingi, huyo mtu haibiangi mtu hata kidogo. Hii watu unaona anaibia watu, anafanya ukora, yuko rude kwa society, anasema nipeleke kule unataka, ana heshima kwa watu wako na miaka nyingi kumliko, anaongea arrogant, anafanya vitu vile. Those are the people that are dying early. Ukiuliza hawa watu wamekaa miaka nyingi, watakwambia na sisi hatukulangi magendo. Waislamu wanasema hapana kula haramu. Hapana kula haramu. Ndio sababu unaona hata wanafanikiwa wakishika biashara hivi. Biashara hivi ya Waislamu iko wapi? Si uone tu hii M-Pesa iko hapa. This man yuko hapa karibu. Anaitwa Hussein. Hussein hata ukienda hapo mwambie niwekee 200,000, haki anakuwekea. Na kuna mahali hata ukienda kuzuru mwambie niwekee 50, anakuambia hana hiyo float. Huyo hata umwambie ngapi ako nayo, anakuambia ngojea. Kuna siku hapa alikuwa analipa sijui nini. Unakumbuka? Tukakuja hapa nikamwambia niletee, ilikuwa 200,000 ama tatu. Tatu. Nikamwambia mimi sasa nikienda kwa bank na wewe nipe. Akanipa na akaenda. Sijui ilikuwa na Monday. Akaenda.
Wednesday ndio mimi mwenyewe nilimpigia nikamwambia, wewe ulisahau pesa yako, shika laki yako tatu. Unaona hiyo watu? That's why unaona anaweza kupa naende kwa sababu dunia yao ni ya trust. Ndio unaona hata wanashikanga pesa hivi. Dunia yao wanashindwa, unaiba aje dunia yao. Ni watu character yao is very good. Ndio unaona hata chakula inakuelezeanga, wanawekanga sinia hivi wanakula watu kama sita. Nyinyi wa Kristo hamwezi. Wewe ukienda kwa hoteli unajikunja kwa kakona yako na unainua kamkono hii. Mayai tatu na chapati. Na unakula umeangalia aje ukuta. Mwingine naye anaenda pale matumbo fry na sima. Na ije na kapilipili kwa umbali. Hata uwezi angalia mwingine pale uone anakunywa chai na kindazi kimoja, umwambie my brother si nikununulie kitu. Wachoyo. Nyinyi wachoyo. Hamjui haki. Hata siku hizi nadhani labda mmeanza kubadilika kidogo. Hata hapa chacho ulikuwa unajibebeanga kachai kako. Soft tea. Umejibebea thermos hivi. Na ile inaitwa Uhuru ama Shuria bag. Uhuru bag umeweka chapati ngapi? Na ni unachomoa tatu, unagonga, unaangalia angalia, unaangalia angalia, hizi zingine unaweka. Na wengine mpaka hiyo tabia umefundisha mtoto wako. Weka kwa bag haraka, utakula saa zingine. Weka haraka wewe. Ni kuona ukipeana. Nifanye nini? Niona ukipeana. Nyinyi hamjui upendo. Hata najua Fatuma ushangaa wa Kristo wanakaa aje. Sababu kule walikaa na upendo. Nyinyi hamjui upendo. Na nyinyi mnaweza pigania chakula. Wale hawawezi pigania chakula. Wale hata iwe pilau, iwe ni biriani inawekwa hapo na sinia karibu. Sikuwa naona tukienda kununua nguo tukipata wakula unawaambia karibu. Unaambia hapana, mimi niko sawa. Na unaona ako serious huyo mtu. Na wananao wanakaa chini wanangojeana. Nyinyi hamwezi ngojeana. Ukifika pale umefikiwa, ndio yangu. Hapo hapo. Wale wanangojeana, weka wacha tumngojee, wanaanza kula pamoja. That is so, you know, when you eat together, you bring a spirit of unity. When you eat together, inaleta bond. Ndio unaonanga hata bibi na bwana wanakula pamoja. It strengthens that bond. It strengthens that love. Na nyinyi huwa hamjali. Hata huwezi uliza mwenzako na jana umelala kweli? Na huko aje naona siku hizi ni are you okay? Nyinyi huku mnaishi kila mtu ajitetee kivyake, kila mtu apambane. Unaona mko kwa ile msemo ya ule ndugu yenu. Nasi unaona sababu baada ya kusema hivyo, mambo mengine unajitabiria. Si alisema kila mtu apambane na hali yake. Si nani hapa ndiye alituambia hivyo? So hapo ndio tatizo iko. Wakristo hawana upendo. Hata huwezi jua kazi iko mahali, link mtu umwambie kuna kazi najua iko mahali, siuende hapo na ufanye vizuri. Na pia shida ya wewe una connect, ukiconnect na yeye anaenda anaharibu. Mnaelewa? So doing what is right. Do what is right. Kama kuna mtu anakudai mlipe, do what is right. Na ndio Hebrews inasema owe nobody nothing except love. Ati usiwe na deni ya mtu isipokuwa deni ya upendo. Waibrania ni 13. Inasema usiwe na deni ya mtu isipokuwa deni ya upendo. Kwa hivyo unaangalia, unajifundisha kufanya ile ambayo ni haki. Unajifundisha kwenda katika njia ambayo inafaa. Unajifundisha kufanya zile vitu ambazo unajua ndani yako hizi vitu zinagusa Mungu, na hizi vitu nikifanya zinafanya nikubalike zaidi kwa Mungu, zinafanya Mungu anikubali, zinafanya Mungu anipende, zinafanya Mungu anifungulie kamlango ambako sikuwa nako, zinafanya Mungu anipokee.
Warumi 13 mstari wa 8.
Warumi 13 mstari wa 8.
Warumi 10, msiwiwe na mtu chochote.
Unasoma wapi?
Romans 13:8, Romans, not Hebrews.
13:8. Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana,
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana.
kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria.
Let no debt remain outstanding. Let no debt remain outstanding except the continuing debt to love one another. For whoever loves others has fulfilled the law. Inasema tuwe na deni ya upendo, deni ya kupendana. Kama kutakuwa na deni, iwe ni deni ya upendo. Kufanya haki. Ndio Mungu anauliza, hii ndio mfungo nimechagua, mnafinyilia wafungwa. Kwa hivyo wewe ni ndugu umeoa, ukisikia ni siku ya fasting unatoroka. Unajua kuna ndugu anaenda kujificha kwa maombi, na hiyo nyumba hajawacha sukari, hajawacha maziwa, token imeisha. Alafu bibi akimpigia anamwambia, you know I'm in the spirit. Wewe unajua nikiwa kwa roho sitaki kusumbuliwa. My brother, utashuka. Utashuka kwa roho utimize hizi hoja. Ndio tukuache urudi kwa roho. You know when I'm in the spirit I don't like, my dear sweetie, unajuanga nikiwa kwa spirit sitakangi disturbance. Ni sababu wetu ni mke wangu. Sasa hata huyo sweetheart mali yuko, hata yeye anatetemeka. Huyu mtu kwani akiwa kwa roho anakuanga kali aje? Na mimi naonanga apostle wetu hata akiwa kwa roho anasalimianga watu. Kwani huyu roho yake huwa tofauti aje? Hiyo ndege utashuka inaitwa roho. Utalipa token. Na hapa kama huko ipigwe tukiwa na wewe hapo utakiona. Mulei utaweka token. Na utawaambia sukari wanafaa wachukue wapi. Si mambo ya kusema mimi niko kwa roho. Nyinyi hamwezi fast hata chai. Kukunywa nduvya wiki moja. Ni mbaya. Usitese watoto. Usitese. Sababu ya maombi. Hata mimi sasa nimeambiwa sijui baba hii token haifanyi, nikajua masaa yake. Na unajua iko kwa simu ya mama, maana simu zangu ziko na tokens nyingi, ziko na inaitwa nini? Internet nyingi. Nimeambiwa internet haifanyi. So niliregister kule sababu nimeregister nyingi na simu yangu. Wale unipatia Safaricom walini advice sasa usiongeze tena kwa yako. So kwa yangu ilikuwa ina alert mapema, ina alert kama 3 days ama a week. So unaikuwa ushatatua. So kwa mama mpaka nisikie saa hii ndio imenini naweka kwa mama. Na hapo huwezi waambia ati tuko maombi fasting. Ningekuwa sijawasota sasa ungekuwa unasikia simu. Mbona hujaweka? So there are things you need to do to sort. Kama we ni mama, bwana yako amekuambia, unajua you can be married by a man, anakuambia mimi hii maombi muko siko. Huyu mtu kupika utapika. Kama ni masuala ya ushirika, sababu hautaweza ukiwa umefunga, ndio mtu anaandaanga bwana yake, unamwambia hii wiki tunaenda tunafunga. Mimi nitakuwa mfungo hata kama huko kwa mfungo sitaweza mambo ya mwili, maana mambo ya mwili nataka chakula. Lakini na wewe ikiwa wiki zingine mbili ulikuwa ukiguswa unakuwa nyuki. Siku ya fasting utakiona. Ukimwambia umefunga utaona vile utasherekewa. Utakuwa na amani. Si kweli? Sasa wewe ukijua ile wiki nyingine tunaenda fasting, hii wiki kuwa mzuri. Kuwa active. Hiyo ndio lugha rahisi ambayo haikwazi mtu. Be active, be alert. Pray and watch. Fanya kazi wiki mzima. Ili kila ukifanya kazi unamwambia na unakumbuka next week. Lakini wiki mzima mtu ya watu na hawa watu ni watu wa mwili, ulikauka, ya fasting atakuwa obstacle kwako. Utakuwa unaingia unaona na click ama unaona anatokea ile mlango ingine. Na hiyo maombi ukiomba itakuwa na breakthrough. Lakini ikiwa mlikuwa mmekubaliana, na that's what unaona is good. Is good for a couple. Wale mmebarikiwa, you fellowship in the very church, in the same church. Akinyi muwe mnashukuru Mungu mmebarikiwa. Sababu wale mko in the same church, sasa kama Musili na mke wake, hakuna mahali watagombana. Lakini unaona wale sasa bwana yuko Catholic na wewe uko hii yetu. Na unajua kule hawafungi sana. Ama wanafunga? Mara ngapi kwa mwaka? Moja tu. You can imagine.
Kujieni msikuje, misa ya kwanza ndio hii imepigwa, ya pili, ya tatu. Sisi huku kwetu mpaka katika jina la Yesu ninawatoa kwa manyumba yao. Nasema sasa hawana, huku kwetu ni kazi bwana. Ai, huku muwe mnatuombea sisi wachungaji ni kazi. Unaona sasa? So sasa niambie anashiriki huko na wewe uko huku kwetu kwa spirit. Na tumesema umefunga. Utaona akikuja mpaka hapa kanisani kukuripoti. Aseme huyu mke wangu mimi nashangaa ni maombi gani hizi mnaomba satanic. Zinaombangwa kila mwezi. Unajua ajui we are maintaining. So wale mko na husband yuko mnashiriki pamoja. Blessed be you. Sema amen. Wale uko husband ajui Mungu na anakuelewa pia, blessed be you. Na wale uko na husband ajui Mungu na akuelewi, may the Lord see you through. Bwana akuone kwa hii bahari Shamu unayoivuka. Sababu sasa huyo mtu kukua kwa agreement, unaona ni ngumu. Lakini unajua sisi wale tumeokoka mnakuwa kwa agreement. Mke wangu anajua niko maombi, hata mimi najua yako maombi. Wale mko vijana, now this is the time to pray. This is the right time to pray. Wale uko single, usipopata Mungu ukiwa single, ukiwa married huwezi mpata. Sababu haujui nini na kungojea kesho. This is the right ya kuomba. Hii hata ndio hapa, hata ndio nafasi ya kujipima fasting. Fasting zingine hujawahi enda kama 21 ndio kipindi ya kuenda. Saa hii, maana saa hii mwili iko na nguvu. Saa hii umesikia watu wakizeeka wako na arthritis kila mahali. Saa hii huna arthritis. Saa hii hauumwi. Saa hii ndio unafaa ku exercise prayer and fasting. Saa hii hakuna mahali nguvu yako ya mwili inatakikana, haunyonyeshi mtoto. Imagine siku moja tuliwahi enda mlimani Ngong, tukapata mama ananyonyesha mtoto ako na mwezi moja na amekuja fasting. Ikabidi tumfukuze mpaka tukatoa fare, tukamwambia hapana, wewe huwezi kuja fasting. Akasema hapana, mimi nimekuja sababu nimezaa na baada ya kuzaa bwana yangu ameniacha. Tukamwambia mama, hiyo maombi yake tunachukua sisi tukuombee. Wewe enda ukanyonyeshe mtoto. This is not healthy for you. Doing what is right. Doing what is right. Tuwezi kuwa hapa tunafunga ama uko mlimani unafunga, nyumba imefungwa na unaambia mke wako hata mimi naona mng'ang'ane kwanza. Do what is right. Ukifanya ile ni haki, hata ukienda kuomba maombi inapenyanga haraka. But wakati hujafanya kile ni haki, when you go to pray, hata uta struggle sana. Ndio unaona Mungu anamwambia Kaini, je, ukifanya ile iko haki hautakubalika? If you do what is right, ukifanya ile ambayo ni haki hautakubalika.
Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Kama ukitenda vyema utapata kibali.
Usipotenda vyema dhambi iko.
Usipotenda vyema dhambi iko.
Inakuotea mlangoni.
Inakuotea mlangoni. Na saa zingine ukiwa hata kwa mfungo unachukua hata chakula ambaye ungekula. Unanunua hata wacha niwafundishe roho. Hata bundle moja ya unga ni elfu ngapi? Ni elfu na, si ndio? Bundle moja ya unga tu unachukua unapeleka children's home. Unasema mimi nikiendelea na maombi, watoto wakule hii. Mimi sikuli lunch, ile ningekula nimewapa. Unachukua hata kamchele haka ka 25 kgs, unapeleka watu wanakula. Unachukua hata unapelekea hawa wazee wanakuanga hapa Catholic, nishawaonyesha hapa. Unaenda tu unapeleka tu. Sababu when you do what is right, siku zote maombi yako huwa ina nguvu. Nyinyi mmewahi kuona vile watu huomba? Unajua kuna mtu anaombanga anajikatakata. Na kuna mtu anasimama hapa aseme tu, Father in the name of Jesus, heal them. Na unasikia testimony, yeah, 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 sikifanya hivi, yeah, yeah. Unashindwa how? Lakini simu, Father in the name of Jesus. Unaona hiyo iko na fujo. Lakini unasema tu, in the name of Jesus, Lord heal them. Sababu matendo ni nyingi. Kwa hivyo ndio inasema pale, before you speak I will answer. Before you pray I will. Kwa nini? Sababu huyu mtu amefanya haki mpaka sasa Mungu anadili na mawazo yake. Mawazo yake ikitamani kitu, ndio inasema you shall decree a thing. Utakusudia jambo. Kwanza ile inasema vizuri, utakusudia na itathibitika. Kwa hivyo ametolewa kwa level ya kuongea, akiwaza kitu Mungu anatimiza. Akifikiria tu akili zimejaa Mungu. Unachukua manguo ingine kuukuu.
Hata wacha, si kuna nguo zako hata zingine utumii. Bless people. Bless people. Jifundishe kila ukiwa fasting, there is a life that you touch. Kuna maisha ambayo unagusa. Kuna mtu ambaye unagusa maisha yake. Every time uko fasting, kuna mtu unagusa maisha yake. Unaona? Ayubu anasema, hebu enda, is it 29? I think that one is a bit better. Okay, tafuta tu ule ataipata wewe ama huyo mwingine. Tusome. Tusome kwanza. Tusome 31 of Job. Job 31. Tuanzie mstari wa 16.
Ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimeyatia kiwi macho ya mwanamke mjane, au kama nimekula tonge langu peke yangu, mayatima wasipate kulila. La, tangu ujana wangu alikuwa pamoja nami.
Unaona vile anasema if, anza tena.
Ikiwa nimewanyima maskini haja zao,
Ikiwa nimenyima maskini haja zao,
au kama nimeyatia kiwi macho ya mwanamke mjane,
au kama nimeatia kiwi macho ya mwanamke mjane,
au kama nimekula tonge langu peke yangu,
if I have denied the desires of the poor or let the eyes of the widow grow weary. Mstari wa 17.
au kama nimekula tonge langu peke yangu,
If I have kept my bread to myself, not sharing it with the fatherless. Na unaona wewe unakula mkate wako peke yako. Alafu saa zingine mnapeleka kule wrong. Sasa mimi umekuja umenibebea ati maziwa mbili na mkate. Okay, si mbaya, si ndio? Sama kama ni sadaka ni sawa. Lakini kama unaniletea on the mat, ama basi, okay, wacha nitoke mimi. Sababu mimi unaweza kuja kwa jina la nikuani. Sasa umeletea mkate Mulei ati maziwa mbili na mkate. Surely Mulei anahitaji maziwa mbili na mkate. Huyu level yake Mungu amembariki. Kwa hivyo hata ukipatia Mulei haina nguvu good, sababu huyu Mungu amemuinua. Lakini unaona kuna chokora anapita hapo. Ukimuita umpe hiyo maziwa mbili na mkate, atakwambia haki Mungu akubariki. Umesikia huyo kijana akiniambia Mungu akubariki. Kamelia. Hiyo tu 2,000 kwake is a miracle. Lakini sasa hiyo 2,000 ningepatia Pastor Jacob unless basi nimpatie on the basis of spirituality. Lakini on the basis of physical, 2,000 kwake hata ameingia hapo akatoanisha fedha hivi akanipata yeye mbili. So haina nguvu hata nikikupa wewe Pastor Susan on the basis of physical haina nguvu. Lakini unaona kwa huyu mtoto, na hata nikikupa wewe si ya kulipa nyumba. Itakuwa tu kwa mfuko. Unaona? Lakini huyu mtoto kwake unasikia anasema ukinipa hiyo moja niko na ingine, nitatafuta ingine nilipe nini? Nilipe nyumba. Kwake ni kuishi. Ataishi kwa hiyo. Kwa hivyo huyo mtoto hata leo usiku hata mahali atalala atasema haki nimeona Mungu. Huyo apostle imagine haki nimeona Mungu, hata atapigia mama yake. Mwambie mama mimi nimeona Mungu leo. Kwa, nilikuwa namaanisha nini? Jua ni nani unafaa kupatia. Jua ni nani unafaa kumpatia. Hii shati nikitoa nipatie Pastor Mulei on the basis of physical, haina nguvu kwake. Lakini kuna mtu nikimpa hii shati, kumbe kwake ndio itakuwa Sunday best. Kwa hivyo jua ule unafaa kufanya nini? Nyinyi mnapatia the wrong person. Sasa huyu anakuja amebeba queen cake, anapatia huyu. What for now? Kwa mfano, ni ya nini sasa unapea huyu queen cake? Huyu, wewe unaweza kosa pesa ya queen cake. Lakini siku kuna mtu atapita hapa mkimwambia wewe mama kuja, shika hii uende ukule. Si atamwaga machozi hapo mbeleni. Hata mkiingia kanisani kuomba utakuwa unaambia Mungu haki, haki huyo mama, hata hiyo kitu itaingia ndani yako. So saa copyright hiyo tu. Sasa kweli hiyo. Okay, sijui kama mnanielewa. Msiseme ni kiburi. Hiyo sasa nitavaa kweli? Inatoka 700. Hata niliona na security wangu. Sasa ningekuja nao tungefanana na Cosmas. Si unaona? Si mbaya, hiyo kitendo ni mzuri, lakini mimi naona haijafikia. Saa zingine napatia pasta fedha. Wachangeni kusumbuka saa zingine.
Ya, mpatie tumwambie nilikuwa natamani kununulia suti ama kiatu, lakini shika hii 2000 utajisort. Ataenda aongezee huko afikie level yake. Ndio unaona pastors wengine wanavanga makoti mbaya. Sababu alinunuliwa na mshirika, hakujua kipimo. Ushaona hizo vitu? Alinunuliwa na mshirika. Oversize. Sababu sasa hakujua kipimo ya pasta wake. Imebidi aletewe kikoti. Hivi. Na swali imebidi ishikiwe hapa. Sababu si level yake. Lakini unaona pastor akianza hivyo akuwe ana challenge ya nguo, umnunulie hiyo kashati, itakuwa na value. Kuna kitu iko kwa level. Iko kwa level yake. Na kuna kitu sasa imepitwa. Saa zingine unasoma tu unasema hii. Mwambie tu shika hii. Shati yako ni kama, ukitaka kubariki mtu jua kiasi yake ni gani ili itoke ikiwa na uzito. Akwambie shati yangu inakuanga 7,000. Ati hiyo 7,000 kwani iko na magnet? Ni shati tu lakini ni hiyo level. Unaona hii shati nimevaa. I bought it when was that? 2017 hapo. Aka unakaona. Na nilinunua pale, unaona saa Henry's somewhere hapo. Nilikuwa nimekanunua 3000. Aka kakiwa na kengine. Hiyo miaka ndio zilikuwa nguo zangu very expensive. Na si unaona vitu expensive uishi. You can imagine kutoka hiyo miaka how many years now? 2017? Karibu 9, 8. Yeah, you can imagine. Lakini zile nilikuwa nanunua umbudhe umbudhe. Hata anafua mara mbili, tatu, inapigwa pasi, ina yenyewe inagoma. Saa zingine vitu, yani vitu original uishi. Vitu original. Sasa nataka ujue wale watu ambao wanafaa kuguswa. Saa zingine wale Mungu amekuinua tu. Sasa unaona mtu kama huyo ukimlipia nyumba anamwaga machozi. Na hiyo 2000 kuna mwingine ningepatia ikose value kwake. Kwa hivyo nimewafundisha ujue nitaipeleka wapi. Are you understanding me? Nitaipeleka wapi? Nitapatia nani? Hii nitaipeleka wapi? So utavunjika. Kuna moja hapa. Kaya hapa tu kuna moja alafu ongezee ingine hapa ya mke wake. Hii si utaso ama wewe utawekewa hapa sababu wewe ya kutoka. Good. Sasa wekea mke wake. Sasa unaona? Sasa saa zingine watu hawajui. People don't know. Ndio unaona saa zingine hatupati. If you do what is right. So angalia ni nani unagusa. Kuna mtu unaweza gusa akagusika kabisa. My spiritual waambianga ukiweka kimbelembele unapelekwa huko kwa juu. Unatengenezwa. Na kweli huko huwezi lipa bili mara mbili. Niwaambie wale unaona unajua tunahubiringi faith. Mimi nakwambia nakuombea isikuangukie vibaya. Ati hiyo mpendwa, weka imani uende Serena. Usithubutu. Mimi wa mwerevu sana. Mimi hata sakangi hiyo mavitu yao ya kusoma ndio wanakuletea hivi usome na wekanga hivi. Wewe weka kando, muulize hiyo chai ni kama ngapi. No, ni vizuri afadhali uulize kuliko uchekelewe. Na pia kuna vyakula unaweza letewa ukose kukula. Mimi namuita naambia wewe si Mkenya. Wachana hiyo kibelebele. Niambie chakula naweza kula mzuri. Sababu saa zingine they wanaongeza vitu hakuna. This lobster sijui nini fry. Lobster ni nini hiyo sasa? Ndio hiyo. Mimi nataka kitu najua. Ambia mimi hapa, hebu kuja wewe. Niletee mast. Hiyo I think ndio nimezoea. Niletee mast lamb chop. Nafikanga hapo. Lakini kitu kingine umeanza kuniambia sijui hii ni sijui catwalk, sijui vitu gani. This is lobster. This is mavitu nyingi wanatajanga hapo. Sijui ni octopus ama ni vitu gani. Mimi naambia hiyo vitu mimi sijui. Usinipe vitu hapa nikaota ndoto mbaya. Uwe na wewe ni agent. Kila nikikaa natetemeka, no. Na hiyo si kushindwa. Hiyo ni kuwa wise. Uliza tu, uliza tu. Hata na hii kasoda ni ngapi? Sababu watakuletea hapo, will you take a drink? Utakunywa soda ama nini? Wewe na wewe uitishe ukidhani soda ya huko ni soda ya hapa kwa kibanda. Ya hapa ni 35 ama 50, si ndio? Ya hapa soda ni ngapi haka kadogo? Kamefika ngapi?
40. Kule si 40. Kule imeongezwa na 100. Kwa hivyo ni times 100. Kwa hivyo ni ngapi? 400. Kule ama 800. So muulize mapema. Muulizange ukiwa hapo kabla akuletea hiyo maji, muulize na hii maji ni ngapi? Utasikia kwambia ako aka kadogo tu hivi what can you get? Atakwambia ni 500. Sasa wewe sio ni kitu unaweza toka nje na hiyo kiu yako uinunue hapo mbele. Saa zingine kuwa mwerevu, acha kuwa mjinga. Mtu anatokanga na hiyo kiu na unakanyaga kubwa hivi. Unaenda hapo mbele unapata ya 30 bob. Umesave. Wacha nikufundishe ingine na usiwahi ambia mtu hii. Ni mimi na wewe tumeongea. Basi nimewacha ndio muende mjikarange. Niwaambie na hii ni yetu na mimi na lakini sifanyi hivyo, najua mtasema nafanya hivyo. Mtu akianza kujiumba unapitanga hapo panaitwa nini? Ni market ama inaitwa nini hapa? City market. Kula hapo kila kitu unataka. Kula maugali hiyo madondo iwezi maliza 1000 mia kama 5. Utatoka hapo umejaaje? Anguka Serena. Kunywa chai ya mia ngapi? Piga picha zako 4 5. Nimekusaidia ama sijakusaidia wewe? Nimekusaidia? Nimekusaidia? Ile siku utaenda upate hiyo chai hakuna, utaitana. Hiyo utakuwa umesave, si ndio? Yeah. Na unapiga hapo 2 3 sema oh, I want to thank God. Nimekuja huku lakini wacha nirudi na I feel now nimetosheka. Hiyo inakuanga ni maisha ya nini? Ile tunasemanga faith it until it is real, not fake it. Faith it. Umeelewa hiyo? Faith. Unakunywa tu kachai kabla watakupatia sijui ni 100, sijui ni 500 ama ni ngapi, somewhere there. Alafu unaenda. Utalealea hivyo, siku moja utapata nguvu ya kuitisha chakula. Naendanga hivyo. Lakini naye chakula ujitayarishe. Hiyo mpaka nikuwekee tu. Ukue tu hapo na 10,000 5, unajua kama uko peke yako 5 haina kazi. Unless we teach chips and wings. Na hiyo ni 2,000 ama 25 imeenda. Na ukiangalia unapita hapo by naitwa nini bus station, unaona chips zingine zinafanya hivi. Huwezi maliza ya 200. Yaani unaona life in different. Lakini naye ile ya wale haina uharibifu. Hata cholesterol mafuta imechungwa. Hii ya hapo unajua ni ya watu careless. Hiyo ni kuku ile inawekwa hapo. Alafu wanachukua makasi hii ya kukata waya. Unakatakatiwa inafungwa hivi. Kule ni watu wako na mpangilio, hata wakuja nakwambia excuse me sir, what can I serve you? Starter ni gani? So ule mtu alinipeleka, alinisignal. Ilikuwa 2010. Akaniambia hizo vitu zinakuja, usikule nyingi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia zitajaa kwa tumbo, utashindwa kula chakula. Wameleta hizi ni maskonchi na kisupu hapo sijui ni cha nini. Akaniambia kuwa enda kiasi. Kadogo hivi kadogo kadogo, ndio sasa buffet ikakuja. Sasa uende uchukue buffet. Nilikuwa nangojea zile, mimi sikuelewa huko ni wapi nilienda. Kwani hakuna buffet hizo kuku kubwa? Kuna utu tubisi tudogo. Ukua Rufus ya uto tudogo. Mimi nilikuwa nangojea hiyo mamikono, madhai, mashingo. Hata nilikuwa nimeapa huyu mtu asiwahi niita hapa tena. Kwani ni nini? Sababu nilikuwa na maisha ya njaa. Nikajipanga, ninaenda nikichagua nyama staki, staki. Nikaenda nikaona nimefika mwisho. Nikamuita nikamuuliza Patrick, alikuwa anaitwa Patrick. Kwani kuku iko wapi? Akaniambia tule tu vitu umeona tudogo hivi ndio kuku. Akauliza Apostle, kuna shida utarudi. Unajua hiyo jina tu. Nikamwambia a okay. Lakini najua siko okay. So wale mnatutengenezea siku ya partners, msifanye hivyo tu vitu. Hiyo msifanye. Si ndio? Mtufanyie kitu tunaona hiyo sisi ni Waafrika. Kama ni mguu tuchukue. Afadhali tung'ang'ane na shingo kuliko hiyo tu vitu. Hata ile kasudu tujakataa kale ka hivi. Afadhali tung'ang'ane na ako kuliko hiyo tu vitu mimi nilipatiwa. Sasa unaona? Na uone hiyo ujumbe ingefika kule kwa TV. Ungeona hao watu vile wangeniangalia. Sasa hiyo yote message kubwa hivyo. Na uone nimekutoa mpaka stress. Tumpe Yesu sadaka mzuri ya makofi. If you do what is, What is right. Ukifanya ile ambayo ni haki. If you do what is right. Kitabu kile cha Matthew 25 verse 14 to 30.
Mtakatifu 25 mstari wa 14.
Ehe.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake.
Aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake.
Akampa mmoja talanta 5.
Akampatia mmoja talanta 5.
Na mmoja talanta 2.
Na mmoja talanta 2.
Na mmoja talanta 1.
Na mmoja talanta 1.
Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Unaona, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake.
Akasafiri.
Akasafiri huyu mtu.
Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo. Akachuma faida talanta nyingine 5.
Unaona, doing what is right. Huyu alipopewa akaizalisha ikawa zingine 5.
Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida.
Na yule mwenye 2 Akazalisha 2 faida.
Lakini yule aliyepokea moja,
Lakini huyu jamaa ambaye alipokea moja,
alikwenda akafukua chini,
alienda akafukua chini,
akaificha fedha ya bwana wake.
Akaficha fedha ya bwana wake. Huyu hakufanya what is right. Na hiyo ndio unaona Waisa, niliwaonyesha hapa Sunday. Nikawaambia mimi niko na 1000 nilisainiwa na kuhani wangu 2019. Na niko na dola. Na niko na account ya dola. Niko na dola imesainiwa na niko na dola account. Na niko na account hizi zingine za hizi Kenyan. Naona? Na hiyo kipindi nikisainiwa nilikuwa na account kamoja, si kama leo. Kuzalisha. Sasa hapo ndio unaonanga saa zingine ninaumia. Sababu hamzalishi hii roho nawapatia. Unafaa kuwa unazalisha na unakuwa nayo. Simwambie huyo pastor yuko sijui Butere? Kakamega. Kakamega. Yeye amesema atasimama na TV na 30. I think ni advert aliona. Na ameshaweka yake moja, hiyo tulisema ya chakula. Sababu tulisema ya chakula tuweke before the end of the month. Hiyo 1000 per head. Sababu kulisha hiyo watu ni wengi, tutakuwa karibu 200,000. 200 si kidogo kukula chakula standard. Hata nimeongea na huyo mtu wa hizo meza, ataleta na hizo vitu zinahitajika. So unaona ule ako kule, lakini message inafanya kazi kwake na ako mbali. Mimi nawaombeanga sana. Hii roho hata kama inaenda mbali, kwanza ituangukie wapi? Hapa. Na ujue ni kufanya haki tu, haijui kitu, roho haijui kitu kingine. Roho haijui ati huyu ni mezaa, huyu ni wa mgongo, huyu ni wa kichwa, huyu ndio wa mwili, huyu. Roho ijuange ati huyu tumekaa naye sana, huyu tumekaa kidogo, huyu anapendwa. Hata unaweza kuwa unapendwa na usiipate. Hiyo ndio shida ya roho. Roho hauipati kwa kupendwa, wale mnaandika, unaipatwa kwa kufuata sheria zake. What does it require? Huyu mzee anaitwa Isaac, si kweli? Isaac amependa ule Esau. Lakini Esau si yeye anairithi. Inarithiwa na Jacob, na Isaac hakupenda Jacob. Hata sijui ni mara ngapi kwa Bible waliongea. I wish tungeletewa sinema yao tuone how they were relating. Alipenda huyu maana huyu alikuwa anawinda, anamletea swara. Wanapika supu, wanakula, na wanaume wanapenda nyama. Anawekewa supu, anakunywa, wanashika nyama choma. Na unajua wanyama wa mwituni ni watamu kuliko hao wa nyumbani. Very sweet.
Mwanzo 27 mstari wa kwanza.
Sasa ni nini? Greg. Jose. Mumeamuaje? Mumeamua kuleta nini? Ako wapi Greg? Amen? Oh, ameenda. Na surudisha ile ilikuwa tu. Wacha hii the other one.
Ama ni manua kwa hapa? Rudisha tu hiyo graphic ilikuwa, it was okay.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake
Wasianze kutuadvertise hapa. Na wapendwa, muwe careful. Hapo kama kuna advert mbaya mudelete. Tunaweza kuwa hapa tunahubiri, uone ukiadvertise trust. Si ajabu. Unajua shetani huko, yuko ama hayuko? Unaweza ona hapo mtu anasifu condom. Na mimi naendelea hapa kuhubiri. Na kwanza inipata mimi naongea ku abstain na hapa nyuma wameweka nini? Ama uone hapa tunaendelea kuhubiri, umeweka watu pale kafagara. Ama sing'eng'e ni ng'ombe. So mnakuwa careful nayo. Na mnatoa vitu yote kwa hiyo hapo mnatumia hiyo, mnatoa vitu yote mnajua si mzuri. Unaweza kuwa unahubiri hapo uone message za Manu zimekuja hapo. Na mtu alikuwa anachat naye. Na unajua hiyo saa hatuwezi reverse hata hatukuona. Na ndio naweza kuambia ndio mnaweza jua mnakuanga Mungu amewabariki na macho. Unaweza jua alikuwa anasema nini pale. Huyo mtu atajitoa hapo. Na imeenda kila mahali, imeenda kwa mitandao, imeenda kwa TV, hata si imetufikia. So unaona sasa inasema
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione,
alipokuwa mzee na macho imepotea, huyu mtumishi wa Bwana hawezi kuona.
akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu.
Akaita Esau mwanae mkubwa, akamwambia mwanangu.
Naye akamwitikia, mimi hapa.
Akamwambia niko hapa.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba chukua mata yako na pondo lako na upinde wako, uende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo.
So you have to do what the Spirit requires. Wale mnaandika, you have to do what the Spirit requires. Ili upate roho mpaka ufanye kile ambacho hiyo roho inataka. Unaona huyu alijua roho ya baba inataka chakula, akakimbia hapo akaleta haraka. Kwa hivyo watu udhani akikaribia pastor, akiwa anapigiwa simu na pastor, hizo vitu zote ndiye atapata. Ni kufanya requirements za kiroho. Ule mtu alipata anointing ya Kathryn Kuhlman, si wale watu waliwahi kuwa kwa mikutano yake. Yule alipata ni Benny Hinn. Na Benny Hinn anasema hawakuwahi kuonana hivi. Hata Kuhlman hajui Benny Hinn ni nani. Ati alikuwa kwa mkutano huko wa mwisho, roho wa Mungu akamwangukia. Na hivyo unaona hiyo anointing ya Kuhlman exactly ndio copyright ya Benny Hinn. Lakini Benny Hinn hajaikutana hivi face to face na Kuhlman. So unaona hiyo mambo ni mazito. Kufanya kile kinahitajika. Nini inahitajika? What are the requirements? So kwa hii maombi nataka ufocus sana doing what is right. Sababu hapo ndio upenyo wako huko. Huyu alichukua akachimbia kwa mchanga, hakufanya kile kinatakikana. Lakini hawa wawili walifanya kile ambacho kinafaa, wakazalisha yao. Na hiyo ndio ule Bwana alitaka hawa wafanye. Alipokuja akamnyang'anya huyu alikuwa na ndogo, akampa ule alikuwa na nyingi. So saa zingine unaweza nyang'anywa kile ni chako, ipatiwe ule si huyo, sababu haukufanya ile ambaye Mungu alikuwa anataka. So focus on doing what is right. Focus na huo unajiuliza ni nini nitafanya. Imagine Mungu akitukubali, huwa natumia hiyo lugha sana. Mungu akitukubali hapa Kariobangi, hakuna kitu kitatukataa. Hata hii maploti wanasema sijui du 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 du. Tutanunua mpaka ziwe wenyewe tuseme tuache sasa. Tuache, tumenunua hii eneo sana, tuachie hapo, tununue pia eneo ingine, tuwe na mahali eneo zingine. When God accepts you, ndio nimekwambia kitu cha kwanza kinakupatianga sign Mungu amekukubali ni nini? Mshuhudia ni nani? Nataka ushike hizi vitu mbili. Mungu akikubali, mtu wa kwanza kushuhudia Mungu amekukubali ni nani? Mungu akikukataa, mtu wa kwanza kurekodi umekataliwa ni nani? Mungu akikukubali, mtu wa kwanza kurekodi Mungu amekukubali ni nani? Hivyo ndio kunaendanga. Jehova akikukubali, record yule ana signing, anaweka stamp ni mchanga. Jehova akikukataa, mchanga mchanga, andika habari za mtu huyu. Mchanga ndiye anawekanga record. Huyu amekataliwa na Mungu. Mchanga inaanza kumfight. Mchanga inaanza kuwa kinyume chake. Mchanga inaanza kukataa huyo mtu.
Jeremiah 22.
Na mchanga ikikukataa, kitu cha kwanza huwa kinafanyika. Mchanga ikikataa, One of the things that happens, huwa huwezi tulia. Inaitangwa vagabond spirit, roho ya mwangaiko. Hivyo ndio unajuanga huyu mtu ana blessing. Mtu ako na blessing anatulianga. Hiyo ndio maana ya blessing. Hata mshirika ambaye ako na roho ya blessing hutulia kwa madhabahu. Unaona kuna mtu hutulia kwa church mpaka hiyo church inafungwa. Kanisa inafungwa kabisa hiyo kanisa. Na inafungwa bado unaona anapitanga hapo anaiangalia. Yaani unaona kama basi angefunga huyu mtu bado angeendelea. Acceptance inaanzanga na kutulia, utulivu. Kaini alipolaaniwa na Mungu, Mungu alimwambia nawe utahangaika.
Mwanzo 4:12. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Utakapoilima ardhi haitakupatia mazao yake.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Naona, you will be a restless wanderer on the earth. Can we try another version? Kama King James? Makataa. You will be a homeless wanderer on the earth. Another one. A fugitive and a vagabond shall thou be in the earth. Vagabond ndio hiyo roho ya kuhangaika, roho ya kutangatanga. Mungu akamwambia wewe utaishi kutangatanga wewe. Dunia itakukataa. Ikishakukataa namba 2 inaanza kukupatia opposite ya kile umeipatia. Ndio unaona kuna watu hutoa na hawapati. Akamwambia ukipanda itakuzalia michongoma. Si imesema hivyo? Ukipanda itakuzalia miiba. Na Ayubu naye anaenda, unaona, no longer will the ground yield good fruits for you. No matter how hard you work from now on, you will be a homeless wanderer on the earth. Haitakupatia vitu mzuri. Na Ayubu anasema, the book of Job inasema, ikiwa nchi yangu inalia kinyume changu, wacha michongoma inizalie michongoma.
Ayubu 31 mstari wa 38.
31:38.
Kama nchi yangu yalia juu yangu,
Kama nchi yangu yalia juu yangu,
na matuta yake ulia pamoja,
na matuta yake ulia pamoja,
kama nimeyala matunda yake pasipo kulipa,
kama nimeyala matunda yake pasipo. If my land cries out against me, if I have devoured its yield without payment or broken the spirit of its tenants.
Mstari wa 40. Miiba na imee badala ya ngano,
Unaona, miiba imee badala ya ngano,
na magugu badala ya shairi,
na magugu badala ya shairi. Thank you. Magugu badala ya shairi. Sasa huyo ni mtu ameanza kukataliwa. Mchanga imeanza kufight wewe. Mimi nimetoa sana, hata kwa madhabahu iko hivyo. Madhabahu ikikukataa utakuwa unatoa sana but hakuna. Si madhabahu leo ni kama shamba. Si hapo ndio tunaendanga kupanda vile mtu huenda kupanda kwa mchanga. Kwa hivyo teach yourself to do what is right. Do what is right. Kile kiko haki ndio kinapatianga mtu kibali. Unaona wengine hapa fedha imekataa. Sababu na wewe ukishika fedha badala upe Mungu, upatie Mungu sehemu ya 10, we kwanza unachukua unakula. Wengine hapa mko na madeni ya fungu la 10 umeandika hivi. Last month nilikula 5, hiyo ndakuja kulipa. Kwa hivyo inafika mahali ina pile inakuwa nyingi, inakuwa huwezi lipa, unasema wacha nianze tena fresh na Mungu. So fedha inakukataa. Pesa inakataa mikono yako. Kuna watu pesa ilikwisha kuwakubali. Kama mimi nilikwambia area ya fedha sitakangi kucheza. Sababu nikicheza kidogo sasa ona hizi kazi niko nazo. Sasa nikimaliza hizo vitu zote za kwa zimeenda karibu 8 ama 9 million. Nikimaliza hizo zote, nikicombine TV, nicombine hizi vyombo na nimalize hiyo screen, maana haka nikakuota tu. Nimewambia haka nikakuota inafaa itoke huko iende huko. Itakuwa imeenda karibu inaelekea huko 10. Haka nikakosta tu kakutest. Nafaa ianze pale igonge mpaka hapo mwisho. Kwa hivyo huyu tutamshukisha huyu. Labda tumtafutie nafasi hapa kwa mama somewhere hapa, awe anakaa hapa. Hii. Sababu tuko na watu strong tuwe tunaisukuma tu tunaleta hapa, tunafundisha nayo tuna sababu ikikaa hapa sitazuia hii. So itabidi tuishukishe. Labda ikae hapo, kuna mama hapo. Kuna mahali hapo iwezi gongwa ama base hii irudishwe kule.
Hiyo tu tunaisukuma tu sababu iko na miguu rahisi hapa, tunafundisha, tunasukuma inarudi. Sababu purpose yake ilikuwa tu ni kuandika. Ona hiyo ni pesa tume waste. Ni wastage. Si wastage, we are raising levels. Si ndio? Sasa hizo kazi zote siwezi taka mchezo ya tithe. Siwezi taka mahali nafungua milango za kuniattack kifedha. Sababu hizo kazi zote zinataka fedha. Tukimaliza hiyo tunataka stage mzuri ya machuma kama hii. Hizo ziko hapo. These ones. Na kwa hii screen imefungwa pale juu, tukifanya crusade ingine imefungwa pale. Na kama Mungu atakuwa ametusaidia ingine iwe nyuma. Unaona vile maono imepangwa? Iwe we can teach na tunaweka miracle. Yaani iwe tukisimama hivi na saa hiyo wewe umepaka gari yako hapo. Si ungesema amen. Na si hii tu gari hii unaenda nako kanafanya hivi tile. Umesimamisha hapo mashini. Majamani ama kama hizi mashini zetu hizi. Umesimamisha hapo. Wewe unadhani muda inaenda mimi kuwa kama kuna mwaka watu watajaribu kunigonga gonga ni hii, lakini Mungu atakuwa amenilinda. Sababu mtu anasema hizo zote, alafu bahati mbaya utapita hapo upate Lexus iko hapo kando. Maisha mzuri. Ni mzuri ama ni mbaya? Hata wewe upewe hiyo kama ni mzuri kwa jina la Yesu. Unaona sasa? Sasa unaona mmesema tu amen. Hivyo mmepokea wapendwa. Imeingia tu. Tulisema inapokelewa aje? Sasa mngekuwa mmepokea tu, mtu anaamka ananiambia amen. Hiyo nimechukua amen. Si hivyo ndio inachukuliwa? Lakini inaenda na mdomo tu. Kwa hivyo mnajua. So hiyo neno mmeichukua ama imebaki? Mnaonaje? Nibaki nayo ama mtaichukua? Ama mtachukua kesho kutwa? Mko sure itakuwa kwa anga bado? Ikapandwa neno ikaenda na ndege. Mko sure ndege hawatachukua? So are you understanding? Mnaelewa vile kunaenda? So if you do what is right, what is right, I'm doing what is right. Ndio nataka tuwe na nafasi mzuri ya kuomba. Na tulisema katika prayer, simuangalie hiyo sababu sasa hiyo ndio tumebaki nayo. Tulisema tunaomba, na tunapoomba tulisema one of the prayers that nilisikia sana tuombee. We are praying for pastors. Yeah, tunaombea sana wake wachungaji. Sababu wanakuwa na, unajua nyinyi hamjui, hii watu wanakuwa na mzigo mzito sana. Sana. Wanafaa kuwa wanaombewa. Sana, wanabeba sana. Unaona hata mshirika akitoka kanisani, ule anasikianga hiyo pain ni bibi ya pastor. Sababu anaona vile Bwana anaumia, yeye anachukua hiyo kuumia ya Bwana. Na unajua sisi pastors tuko na kitu kinaitwa grace of God. Tunaponanga huyo mtu kwenda. Sasa wake wetu huwa hawaponi. Kwa hivyo anaona ukianza kulea mwingine, ana imagine vile ule mwingine alikudunga. Anasema sasa pia pastor, pia hii kitu umerudia tena. Sasa lakini unajua sisi ni mwito. Si kupenda kwetu. Hata mtu akitupiga kofi juu ya wema, tutarudi tufanyie mwingine. Si kweli? Kwa hivyo mke wa pastor anasemanga sasa atarudi pia asaidie huyu amfanye vile ule alimfanya. Lakini sababu sasa sisi tumeitwa na Mungu. Sasa utafanya nini? Haya, iko kimutu kililima kanisa hiyo unaona kimerudi. Unasikia tu kineema kia Mungu tu unakiambia nimekusamea maisha rudi. Mama anashindwa sana. How? Kwa hivyo unapata wanaumia sana kwa ministry. What is the time? 9. So tunataka tuombee sana. Na tunaanza na mama apostle kuombea wake wa wachungaji. Hiyo ndio tunabeba wiki hii. Sababu huwa hawaombewi. Hata nashukuru Mungu hapa wale wamepokea pokea mama. Na huwa hamwapatii hata sadaka. Lakini kuna wale mimi naonanga tukienda kuona mzee, si ndio? Naambia mama kuwa unapatia huyu mama. Huyu mama hakuna mtu umkumbuka. Sasa hapa wale wanakumbukanga mama ni wachache sana. Very few. Uzuri pastors wetu wamefunguka sana.
Sikianga niambia Susan amenitumia 7,000, sijui nani amenitumia hii, sijui hii. Na nini shabiki wa mama sana. Mark. Mark anakujanga anagawa hivi wakiwa na Jacob, hii ni yako, my mother. Unajua hawapewi, si ndio? Hata kama ni wewe utasikia kitu. Hata kama basi hutasikia, sometime learn to appreciate them. Na unaona mtu mzuri akitaka kupenya kwa huduma na apenye vizuri mpaka kwa pastor awe anamtaja. Mimi kuna watu mama uniforce ni waombe. Ananiambianga hebu huyu mpigie simu saa hii ujue kama ako sawa. Namwambia tapiga. Niambia piga saa hii nakujua. Inabidi nipige. Si kupenda, nimesukumwa. Na wewe ukitaka ung'olewe kwa nyumba ya pastor, chukia bibi yake. Wewe jiweke kimbelembele. Mtu mzuri unyenyekee. Jiweke kimbelembele. Tunaongea ukweli, hiyo watu hubeba mzigo mkubwa sana. Mnajua hivyo? Sasa mimi kusema ukweli, mimi siwezi kuambia mwisho nilifanya homework na nani. Ile nilifanya kubwa sana ni kusaini hivi. Hiyo tu. Ama kupigiwa simu na mwalimu kama wakina Ramona ati sijui anataka, naambia okay, nimeweka. Beyond that I don't. Hata sijawahi enda hiyo inaitwa nini? Hizo vitu watu huenda nini? Sorry? Academic. Sports. Clinic. Mimi sijaenda clinic. Clinic mimi nafanyia hapa hii. So mama ndio unisaidia. Na mama mimi najua anajua mimi nikienda clinic itasumbua. Ndio? Yeah. So mimi nitakaa kaa hapo. Nione hii ni mashetani hii. Mtu aniweke hapo 4 hours. Mimi sitaweza. Mimi nitaamka. Na kuna maswali mimi niko temper. Mimi sitakangi hiyo. Hata mama hujua. Kuna watu hukuja sijui huko kwa boma sijui anafanya nini. Anasema wacha niende nijibu yeye. Ataongeleshwa vibaya. Namwambia si saa zote, ni ile tu akinipata nimekemea mapepo huko imenisumbua. So unaona sasa kuna kazi zingine sasa kama ile level niko hiyo ndio napendea mke wangu anaelewa hii hapana. Zingine mimi nakuja kumuona saa 4. Na mza umetoka wapi? Ati tulitoka saa 12, sijui nilipeleka mtoto sijui kulikuwa na nini na nini. Mimi napiganga tu simu ajaribu afukuzwe ndio napiga simu. Unamfukuza kwa nini? Ya juzi niambia mwalimu mmoja huyu amemfukuza umwambie ako na mapepo. Kwa nini anamfukuza? Si anipigie tu simu. So you see, unaona hiyo mafuta it's not good kwa hizo vitu normal. So mke wa mchungaji hufanya kazi kubwa sana. Hata saa zingine si hiyo tu, unaweza kuwa umefunga, yeye anakuambia wacha niende. Sasa muwe mnafanya nini? Wengine hamuwaombei na hamuwapendi. Sasa unachukia bibi ya pastor sababu gani? Give me one reason why you hate bibi ya pastor. Wachana huko ulikuwa sijui alikukopa pesa, si ndio wewe. Tunaongea hapa kwetu. Give me one reason kwa nini utachukia Mama Jeremy. Ni sababu haongei. Umesema? Kuna sababu? Lydia. Kuna reason? Kuna sababu? Gani sasa? Gani? Na hakuna mahali amekuchokora. Ule na nini alitaka kuleta hiyo siasa mas. Bibi yake. Watu wengine wako na mapepo kwa akili. Na huyu anasema yeye alikuwa standing in the gap pastor's wife. Sasa si unaona? Yeye ndiye mtu hafai kuleta hiyo incitement. Na hiyo kesi iko na mama, ni sisi tulikuwa nayo hapo na Mark. Amekusanya watu sijui wao wanatoa nini. So nikasema mnaona aje? Mark akasema hii si italeta shida. Hiyo watu watakuja waingiwe na kitu. Ama wapasue. Sasa akaenda kusema ati bibi yake ni kikwazo. Sasa kikwazo gani? Okay. Sasa yeye na bibi yake nani obstacle? Si ni yeye? Sasa tangu yeye aende kumeendelea ama obstacle? Yeah. Hiyo watu wacheni. Wacheni sababu nimesikia hiyo bado ni sana hii wiki. Wacheni. Usipige mke wa mchungaji. Huyo ndio the last, hata piga pastor mwenyewe. Piga pastor kabisa. Huyo mke wa mchungaji ndio the last person kupiga. Wewe hata ukiwaona wakikaa hapa unaonanga wakicheka cheka bure. Hiyo watu wamebeba hapa. Hapa wamebeba ile wewe hujui. Wamebeba.
Ile wewe hujaona. Na yeye anashare bwana yake na nyinyi. Weka bwana kako umekaweka hivi kama handbag. Hebu nisaidie ile mfuko wetu. Iko. Mwana ni Agosto. Leta ile mfuko wetu haki. Na Mungu aibariki hiyo mfuko ikaange na pesa. Hiyo mfuko inafanya kazi. Hii mfuko wetu inahubiri sana. Weka bwana yako umekaeka aje? Ibada ikiisha kajoni kako kako wapi? Twende. Ibada zimeisha twende. Sasa sisi ibada ikiisha bibi ya pastor hawezi, mama hawezi nishika hivi aniambie twende. Tunaanzanga hapo, yeye apostle Bwana asifiwe. Mwingine anakusimamisha 3 hours. Dad, nilikuwa nataka kuambia hiyo kitu ikaanguka hapa. Sasa dad unasikiza, ikakuja hivi ikakuja ikaingia hapa. Nikajaribu kungoa hivi ikakataa. Na umeshamaliza, umewapaka mafuta, bado anaona mpaka si umekutana na hizo vitu. Hata ni jumini niko na kanjia na vitanga kule. Nyinyi ndio mnakionanga. Sasa unakwambia sasa hiyo na unamwambia hiyo apostle ameomba imetosha. Anakuambia a, siwache kwanza nielezee. Sasa hiyo kitu nikajaribu kuvuta hivi ikakataa. Baadaye ikabadilika akakuwa mtu. Hata wewe unasikia hiyo ni uongo tu. Hakuna ndoto kitu utameza akutoka kwa mdomo akuwe mtu. Wengine ni depression. They are suffering from depression. Na wengine wako na early bipolar. Unaona sasa? Umemuombea lakini bado anataka kupatia mastori. Bibi ya pastor ananyamaza. Anawacha huyo mtu aongee. Haya, kuna wale naye wengine ni kakedhwa. Kakedhwa ni kamsalimiwa. Kila siku, oh, leo dada hajanisalimia na feel bad. So kila siku yeye nikasalimiwa. Mpaka afanye nini? Na mke wa pastor yuko pale hata hana maneno. Some of you mkiwa wake wachungaji utakuwa unakuja kanisa na nyundo. Mimi nakwambia ukweli. Au hawa wakiwa wake wachungaji watakuwa wanakuja kanisa na nyundo ama na panga. Ndio nikuonyeshe moja. Nipe hii kamuti, Pastor Jacob, kamuti kamoja hapa. Some of these guys wakiwa bibi ya pastor atakuwa anakuja na panga ama na nyundo. Na hata bwana yake hatajua. Just one tu, hata hiyo ambao. Ile tu inakubali basi. Basi acha tu. Imefungwa sana. It's okay. Kwani uko caring aje? Sasa wengine ukiwa bibi pastor kwa napanga hivi. Si kuja. Si pastor ndio huyu. Pastor si anaendelea kuongea na mshirika. Huyo dada, wewe unafanyia hivi. Ongea na yeye uone. Kata mawasiliano ama ikugonge. So pastor anaona mwambia wacha basi hata nitaenda kuombea hiyo issue. Si ndio? Tuongee ukweli. Kuna watu hapa mko jealous, you cannot share your man akiwa ni mchungaji. Unajua pastor anasheanga na hao watu wote. Na nyinyi wote mnasikia mimi ni nani? Baba, unasikia huyu ni baba yangu. I have a right to speak to my father. Si mimi naonanga hata Karoa kuja kuniongelesha anaweka hivi, niambia dad, nilikuwa nataka kuna kitu nataka kusema. Utamwambia usiseme. Mtoto wako huwezi mwambia usiongee. Ramona anajuanga akiitishwa issue ya pesa simu. Baba namwambia pesa ngapi? Mimi najua ni pesa, anacheka ananiambia eh. So huwezi ambia mtu usiongee na pastor wako. Unaweza kweli? Haya, kwanza mmoja alitupata hapo zamani na mama. I think tulikuwa hapa. Akaingia dada. Nimekaa hapo, mama yuko hapo. Akasema I want to speak to you. Nikamwambia okay, karibu. Akaniambia no. I cannot speak to you when she's here. Nikamwambia this is my wife. Akaniambia hata kama. Na amekuja hiyo siku, alikuwa mgeni sio ametoka Embu sijui wapi. Nikamwambia mami, kwani ni nini hii unataka kuniambia? Akaniambia hiyo ulitoka ngama? Nikamwambia mama akatoka akanyenyekea. Akaniambia nilikuwa nataka kuambia nilitoa mimba. Nikamwambia sasa hiyo ndio kitu ya kufanya mpaka utoe mke wangu nje. Si tunahudumu na yeye. Akaniambia no. So nimekuambia utanisaidia aje basi. Hai. So unaona hizo vitu? Yaani hawajali roho ya mke wa mchungaji. Wanaiweka. Sasa unaona pastors wako wachungaji wengi wale hawana altar. Unaona hiyo ni painful. Wamejaa uchungu. Unaonanga wengi wamejaa uchungu. Kuna makanisa ukienda unaweza enda ukalilia bibi ya pastor. Niliwahi kwenda moja Uganda nikaumia. Hata nikasema huyu angekuwa mke wangu ningetandika watu kwa ibada sasa. Hii ingewekwa kwa news.
Hao wanamuombea akufe. Huku hatujakutana na hiyo mapepo, huku angalau mko na hofu. Na kama kuna mapepo kama hizo zilienda, wanamuombea akufe bwana. Sasa unashindwa kweli, hata akikufa mtaolewa. Mtaingia hapo. Unajua some of you ukaolewa na pastor ukae tu 1 month, utahama Kenya. Unajua hawajui hiyo nyumba ni ya vita. Nyumba ya kuhani. Kila pastor kwamba nyumba yao ni ya vita. Na vita ile hujaiona. Na hizo vita zote hazipatangi pastor. Si tukienda kulala tunalala kama watoto, zinapatanga bibi. Ili pastor aumizwe. Maana yeye akipigwa, si tunaanza kuja, si Sunday nilikuja hapa nikiwa natoa makamasi. Na jioni ikaisha. Lakini hiyo ikiwa kwa mtoto wako ama mke utasikia uchungu. So wanaenda kupiga mama. If you speak to so many pastors' wife, nilikuwa nasema natengeneza service ya pastors' wife, sijui ni kwa nini. Tuongeleshe tukiwa na mama. If you speak to pastors' wife wengi, unaonanga wako na uchungu. Alafu wengine wako na uchungu sababu wanaona Bwana aliacha kazi, aliacha kila kitu, ahubiri, alafu na nyinyi mnaweka mchezo. Ingine ni hiyo, wanakuwa na uchungu kuona nyinyi mnaweka mchezo. Na hapo wanahubiri ndio pia wanafaa wapate chakula yao. Alafu wewe hapo kwa chakula ndio unaweka mchezo. Na mama ndiye ataumia wa kwanza. Si tulikuwa tumekaa kwa gari na mama tunaendesha gari. Nikasikia bibi ya pastor mmoja, sitataja jina, sikuwa natarajia anaweza kuwa na uchungu juu hata amekomaa. Akaniambia mimi nakasirikanga sana hapo. Aya, nikamwambia guy, hata wewe tulikuwa na mama. Akasema yeye, mahali nafaa kutoa unga mtu anacheza na tuliacha kila kitu tuhubiri injili. So unaona, learn to pray for pastors, na hiyo itakuwa prayer item yetu kutoka leo. Na naomba Mungu hapa tuanze kupata wamama wamekomaa genuine. Pastor Susan, wamama wamekomaa genuine kama watano 10. Tunajua kila wiki kuna siku hawakuli wanaombea mama. Hiyo ni very serious. Sijui kama mnaelewa mambo ya roho. It's very serious. Sababu mimi kuna vita nimezoea. Mimi nimezoea hiyo kuumizwa, watu kuniletea kisirani. Lakini nimeangalia nikaona mke wangu hajazoea sana. Na hiyo wamama watakuwa wanamsaidia kubeba burden. Na mimi ndio nakuwa na deal nao. Wasiende kudeal na mama tena, wasimletee hofu. Sasa tulipoomba tena, tuliona mama kanisa umeshikwa kichwa. Ikakatwa. Alafu ilikuwa inakuliwa hapa angani. Hayawani wanakaanga juu ama chini. Tunataka mambo, mimi ndio naletewa hiyo ngumu. Sema, mliona hiyo? Basi turudi tena tukazoi. Hii mliona? Nyinyi 10, kila mtu weka sadaka yako hapa moja. Na mimi niweke zangu. Tuweke kwa haya altar. Tugade mama. It's very important. Very important. Huyu msichana wako mtuma kuja ni mdogo. Kwa hivyo kuna majeruhi akipata saa hii hamtawahi enjoy ministry. Vile unamuona hivyo. Na unajua watu uko na madharau, mtu anakuja hivyo, huyo ndio mama kanisa. Mimi siwezi ita kasichana kama haka mama, utakaita. Mimi nakwambia utakaita. Na mimi nakwambia Kenya utakaita. Nakwambia utaitana. Hiyo madharau mpaka ifanye nini? Iishe. Mshukuru Mungu hapa kwetu hakuna. Si kuna mahali huko ziko. Tena sana. Tena sana. Nilishangaa Masi akiongea na yeye ameishi akiwa pastor's wife. Kwa nini mimi napokeanga pastors wadogo? Kwa nini mnaonanga mikutano yangu yote ikosi wachungaji? Nimeenda kupigia ukaniambia hata nilikuwa nakuja. Kwa nini unaonanga meeting yangu ikosi wachungaji? Maana kuna vitu nilipitia. Nikikutana nao natakanga hata tunapiga story. Ndio unaona mchungaji akikuja hapo hata kama wakina Hope, tunaweza piga story hata 1 hour tu. Tunakunywa chai tunapiga story ili roho yake ipone. Maana mimi wakati nilikuwa mdogo sikuwa na mtu mkubwa wa kunipigia story roho ipone. Nilipopata mzee nilikuwa nikimpata nakaa hapo na yeye. Na hata hakuwa ananiambia mambo ya kiroho, story tu tunacheka, roho inapona. Napata nguvu ya kurudi kufanya huduma. What is the time? Mahubiri yetu inaishia hapa sababu hatuko kwa TV. Kuja. Bikanye, leta hii kiti haraka. Kuja hapa mama. Tunakuombea tukigusa wake wote wa wachungaji. Hii service ilianzishwa na Roho wa Mungu. Kuja hapa Mama Jeremy. Na kabla akuje chukua sadaka. Na mjue hatuko live kwa TV.
Ati hatuko nini? Wapi? Kwa hivyo what does that mean to sons and daughters? Hivi siwezi ongea maneno yote, leta sadaka hapa. Na kuna vitu nitaangalia kama Yesu na ule mwanamke mjane. Wewe leta sadaka yako, acha na mambo ya keyboard. Unasikia tuko live kwa TV. Viewers all over, those who are watching through Facebook, praise the Lord. If the message has touched you, kindly support. Hey. Tutoe sadaka zetu watu wa Facebook na wa TV. Lete hapa tafadhali kwa madhabahu. Lete hapa. Bwana, ninashika roho yote. Maandiko inasema mahali amepanda akule hapo. Roho yote inaweza kata mahali nimepanda ni kule. Bwana, ninaikamata. Tuko live kwani? Lete, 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 lete. Si utaingia? Utaingia mwenyewe. Na ujue utabaki na penalty ya 3. Sababu ya kuingia huko, sawa. Viewers Facebook, tutoe sadaka. Aki tuombe leo hiyo pepo ishindwe. Kesho tuwe live. Si ndio? Maana TV huwezi compare na hii maneno. Na kesho mkuje hata kamera ipite ikuone tu. Iko na nguvu tu. Kumbe unakuanga na Apostle Wonder. Watu wanakuuliza hivyo. Tunakuona hata watu watakuamini. Unajua watu wananiamini? Yeah. Niko na group ya watu wa TikTok. Tunaingia kila Sunday. Lete. Naona Mungu hakosi kutumana. Kama tu nimekuwa live kwa TV. Father, in the name of Jesus I receive. Enda ukabarikiwe. It's very huge. So nishike. Utabeba? Ama utakataa naye? Utakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua meeting ya kuna meeting mhubiri alikuwa anahubiri na anapanga watu wake. Nyie kabla mfanye in the name of Jesus, sadaka zishaenda. Ni mhubiri alihubiri kwa kanisa akaumizwa sana. So akaenda kwa hiyo kanisa na amepanga ushers wake kama 10. Akawaambia nikianza kuomba na niambie watu potea kwa maombi, nyinyi mjue na maanisha mpotee. Walienda ile hujaona. So usidhulumu watu. We want to pray. And the first prayer that we are offering, we are praying for mama. Nigeria wanasema hivyo. We are praying for, yeah. Tukimaliza hiyo tunaanza kuombea wake wa wachungaji. Wale Mungu ametupatia. Wewe unadhani kama mke wa Reverend huwa ako na mzigo aje? Si unaona huyo mama? Na ile kanisa kule ni wachanga kiroho. Hawatakumbuka kumuombea. Si ndio? So vitu kama hizo we need to pray for them. Kuja hapa. Le shalabala bosete le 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 le. Kuja wewe. Stand here. Come here. Leo utazungukwa na pastors come. Na mama Karembo usikuje usipigwe. Utaweza kuomba? Unajua naogopa kuita hao wachanga wasivamiwe. Hiyo kuna wale tuko past kuvamiwa. Sasa wewe huwezi pigwa. Unajua wachanga wataenda kupigwa kwa marriage, si ndio? That's why sitaki wapigwe. Ndio sitaki. Mlei wewe ni mzuri lakini your wife, si umeelewa eh? Sitaki nikuweke kwa vita. Sisi tumezoea kuongea na demons. Nyinyi sidhani kama mna si amzai. Kuja. Haitaki mtu anazaa. Enda hapo. Walikuwa wamesahaulika wapi?
Bwana asifiwe. Endeni pale, nyinyi wawili mtaweza. Nyinyi ni wazuri lakini mko yangu. Sitaki mpigwe. Kuna mtu mwingine mkomavu kweli? Na ana mamisale anapigwa. Unajua tukileta mtu anapigwa, tutaki tumuongezee vita. Na itaki mtu hajasimama pia. Huyu mama amebeba mzigo kubwa. Nataka muanze kuchukua hiyo mzigo mumsaidie kubeba. Hiyo ndio maombi yetu. Roho yake inaweza kuwa ina amani sababu hiyo mzigo. So mchukue hiyo mzigo, roho yake iwe na amani. Hiyo mzigo ambayo kwa mawazo, mchukue mawazo iwe na amani. Ndio ile maandiko inasema wakainua mikono ya nani? Ya Musa. Si ndio? Wao unajua huyu mama ni very precious kwa hii ministry. Mnajua hivyo? Mnajua huyu mama akaguswa, tunaanza tafuta hii huduma yetu tukachashangaa sana. Hata si mimi huyu.